Yahukumiwa miaka 92 kisa bangi. Mahakama ya wilaya ya Nanyumbu imemhukumu kifungo cha miaka 92 jela Salumu Yohana Mkonya mwenye umri wa miaka 54, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja, kwa makosa ya kupatikana na mbegu na majani ya mmea ya dawa za kulevya aina ya bangi, misokoto ya dawa za kulevya aina ya bangi pamoja na kupatikana na pombe haramu ya moshi. Akitoa taarifa ya kesi ambazo polisi imepata mafanikio mahakamani, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleimani amesema mtuhumiwa huyo alikuwa akihifadhi dawa za kulevya pamoja na pombe haramu ya moshi katika nyumba yake kwa lengo la kujipatia kipato. Ni taarifa kutoka huko Mtwara. Hatimaye mahakama ya wilaya ya Nanyumbu imemhukumu kifungo cha miaka 92 jela Salum Yohana Mkonya mwenye umri wa miaka 54, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja kwa makosa ya kupatikana na mbegu na majani ya mmea aina ya dawa za kulevya bangi, masokoto ya dawa ya kulevya aina ya bangi pamoja na kupatikana na pombe haramu ya moshi. Hatimaye waliojirekodi mapenzi ya jinsia moja wakamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoani Mtwara linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Dickson Paul Temba mwenye umri wa miaka 27, mjasiriamali mkazi wa Mkute Chini Machinjioni wilaya ya Masasi, na Mohamed Ali Kijao mwenye umri wa miaka 34, mwalimu wa shule ya msingi Nanyani, mkazi wa Magomeni wilaya ya Mtwara kwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Akitoa taarifa, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleimani amesema tukio hilo lilifanyika mwezi Januari mwaka 2025 katika nyumba ya kulala wageni, jina limehifadhiwa. Taarifa ya polisi inasema waliowakamata baada ya Dickson Paul Temba kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile na mwalimu Mohamed Kajao, huku akijirekodi video kisha kuisambaza video hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Ni taarifa kutoka huko Mtwara. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mtwara linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Dickson Paul Temba mwenye umri wa miaka 27, mjasiriamali mkazi wa Mkute Chini Machinjioni wilayani Masasi, na Mohamed Ali Kijao mwenye umri wa miaka 34, mwalimu wa shule ya msingi Nanyani, mkazi wa Magomeni wilaya ya Mtwara kwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Steven Wasira atoa kauli msiwakodi vijana wa Mara kwenda kufanya vurugu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema ni marufuku kwa vyama vya upinzani kuwatumia vijana kutoka mkoani Mara kama nguvu kazi ya kufanya vurugu katika maeneo mbalimbali. Stephen Wasira amesema Chama cha Mapinduzi CCM ina mipango mizuri kuhakikisha vijana hao wanatumia nguvu zao kujiletea maendeleo ya kiuchumi na kujikwamua dhidi ya umaskini. Stephen Wasira amesema hayo alipokuwa akizindua ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Nyakonga wilayani Tarime mkoani Mara. Stephen Wasira amesema nataka niwaambie wananchi wa Tarime, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitaka kufanya fujo mahali popote wanakuja kuchukua vijana Tarime, wanapelekwa kufanya fujo kama majeshi ya kukodi. Wakitaka kufanya fujo Mbeya wanakuja Tarime, wakitaka kufanya fujo sehemu yoyote wanakimbilia Tarime kwenda kuchukua vijana wakafanye fujo. Stephen Wasira ameendelea kusema tunawaambia vijana wa Tarime wana mvua, wanajua na Tarime panalimika, kila kitu kinaota. Tuwasaidie vijana wa Tarime watumie fursa zilizopo. Tunawaambia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, muache kuja kuchukua vijana Tarime. Sisi sio eneo la mapambano, vijana wetu sio wa kukodisha kwenda katika mapambano. Nasema kama mzee wa Tarime, waache kuja kuchukua vijana hapa Tarime. Aidha, Wasira ameendelea kusema kuwa aliwataka vijana wasikubali kuchukuliwa kutumika kama vurugu, kwa kuwa wakienda huko hupigwa, huumizwa na hata kupata ulemavu, kisha kurudishwa Tarime wakiwa na hali mbaya. Stephen Wasira ameendelea kusema kuwa nasema kama mzee wa Tarime, mzee wa kimila, muache mambo haya, mimi najua yanafanyika siku nyingi. Hayo ni maneno ya Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Stephen Wasira amesema ni marufuku kwa vyama vya upinzani kuwatumia vijana kutoka mkoani Mara kama nguvu kazi ya kwenda kufanya vurugu maeneo mbalimbali hapa nchini.
Tundu Lissu atoa kauli bila mabadiliko uchaguzi hautofanyika. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akitoa hotuba kwa taifa leo amesema ya kwamba tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzi kususia uchaguzi, hatutosusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko ili kuwe na uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Ndiyo maana ya no reform no election. Huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ni msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Natoa wito kwa viongozi wetu wa dini, maaskofu, mapadri na mashehe wetu, na wao ni Watanzania. Yakiharibika yataharibika kwa wote, yakitengamaa yatatengemaa kwa wote. Wasikubali kuambiwa wajibu wao ni kuombea roho na waumini wao tu. Wajiulize, je, miili ya waumini wao ipoje? Wahangaike na njaa ya haki ya waumini wao. Wasikubali kuibiwa, wasihusishwe na siasa, kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akitoa hotuba kwa taifa leo amesema ya kwamba tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko ili kuwe na uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Ndiyo maana ya no reform no election. Dereva wa Dodoma Jiji FC akamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoani Lindi linamshikilia dereva wa basi timu ya mpira wa miguu ya Dodoma Jiji kufuatia ajali ya basi hilo iliyotokea Februari 10 mwaka 2025 kwa kutumbukia kwenye mto Matandu katika kijiji cha Matandu wilaya ya Kilwa. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Lindi, kamishna msaidizi wa polisi ACP Andrew Ngasa, uchunguzi umebaini kuwa ajali hiyo ilisababishwa na mwendo kasi wa dereva bila kuzingatia ubovu wa barabara kutokana na mvua za msimu zilizopita, ambapo dereva alipoteza udhibiti wa basi hilo na kugonga gema pembezoni mwa barabara kisha kutumbukia mtoni. Taarifa ya polisi inasema basi hilo lilikuwa limebeba watu 36 ambapo watu wanne wamejeruhiwa. Hata hivyo, hali zao zimeripotiwa kuwa nzuri baada ya kupatiwa matibabu hospitalini na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye jeshi la polisi mkoa wa Lindi linamshikilia dereva wa basi ya timu la mpira wa miguu Dodoma Jiji kufuatia ajali ya basi hilo iliyotokea Februari 10 mwaka 2025 kwa kutumbukia kwenye mto Matandu katika kijiji cha Matandu wilaya ya Kilwa. Hatimaye ataka kumuua mama yake mzazi kisa anamtuma sana. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata John Kandole mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Lwemba kwa tukio la kujaribu kumuua mama yake mzazi aitwaye Regina John Kalinga mwenye umri wa miaka 44 kwa kumwekea sumu kwenye chakula wali marage kwa sababu ya mtoto huyo kuchukizwa na tabia ya mama yake kumtumatuma sana, kumpangia kazi nyingi na kumnyima muda wa kucheza na wenzake. Taarifa iliyotolewa na polisi mkoani Morogoro imesema tukio hilo limetokea jana mchana katika kitongoji cha Msalabani Juu, kijiji cha Lwemba, kata ya Kidodi, tarafa ya Mikumi, wilayani kipolisi Ruhemba, Kilosa, mkoani Morogoro. Baada ya kijana huyo kuweka sumu aina ya lala fosi ambayo hutumika kuua wadudu kwenye mboga mboga, ambapo sumu hiyo iliwekwa kwenye mboga aina ya maharage yaliyoliwa kwa pamoja na wali huo ambao ulipikwa na mama yake huyo mkulima na mkazi wa Lwemba. Baada ya kula chakula, mama huyo wa watu Wengine watano walianza kuumwa sana na tumbo kwa kukimbizwa hospitali ya St. Kizito ambapo amelazwa, aliendelea na matibabu. Watu wengine watano wametibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani, ambapo wamefahamika kuwa ni Elweba Kamili mwenye umri wa miaka 53, Zena Saleh mwenye umri wa miaka 17 na Pati Sindola mwenye umri wa miaka 11, Alvin Alex mwenye umri wa miaka 15 na Idaya Swedi mwenye umri wa mwaka mmoja. Uchunguzi wa awali umebainisha kuwa chanzo cha tukio hilo ni kwamba mtoto huyo anachukizwa na tabia ya mama yake ya kumtumatuma, kumpangia kazi nyingi na kumnyima muda wa kucheza na wenzake. Jeshi la polisi linatoa wito kwa watu wote kuepuka kuishi na kinyongo. Unashauriwa kuweka wazi migogoro na chuki kwa jamii ili iweze kusuluhishwa na kuepukana na matukio mabaya kama hayo. Ni taarifa kutoka huko Morogoro. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Morogoro limemkamata John Kandole mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Lwemba kwa tukio la kujaribu kumuua mama yake mzazi aitwaye Regina John Kalinga mwenye umri wa miaka 44 kwa kumwekea sumu kwenye chakula wali marage kwa sababu ya mtoto huyo kuchukizwa na tabia ya mama yake ya kumtumatuma sana, kumpangia kazi nyingi na kumnyima muda wa kucheza na wenzake. Mae John Heche amjibu Wasira. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche akiongea mkoani Mara ametoa kauli na kusema, mnaomuona analala mnasema Wasira analala, mnamuonea ni umri. Anapaswa kulala, ni haki yake kulala. Wasira hata umweke ndani ya spika umo atasinzia tu, kwa sababu umri umekata, umri umefika kikomo. Hatima ya kuondoa matatizo ipo mikononi mwetu wananchi. Hatima ya kubadilisha maisha yetu ipo mikononi mwetu. Kama wewe ni maskini unaweza kuamua mtoto wako asiwe maskini. Tuna nchi iliyotoa Tanzania peke yake duniani, lakini bado wananchi ni maskini. Ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara John Heche akiongea leo na kusema, mnamuona analala, mnamuona Wasira analala, mnamuonea ni umri umekwishaenda. Anapaswa kulala, ni haki yake kulala. Wasira hata umweke ndani ya spika atasinzia tu, kwa sababu umri umekata, umri umefika mwisho.